Mtazamaji wa Chamber Talkshow, nikwambie karibu sasa tuangazie uga wa kimataifa, habari mbalimbali ambazo zimeweza kuenea katika uga wa kimataifa. Waziri wa Ulinzi wa Uingereza Anil Baranos Godie amethibitisha kwamba watapeleka misaada ya silaha nchini Ukraine ambazo zina kiwango cha madini ya uranium. Silaha hizi zina madhara makubwa kwa binadamu. Kibaya zaidi, mionzi ya urani, yani uranium, ni tishio kubwa katika uwanja wa kivita. Silaha hizi zishatumika na majeshi ya Marekani katika uvamizi ambao wamefanya katika mataifa ya Afghanistan, Iraq pamoja na Syria. Rais Putin ametoa onyo na tahadhari kubwa kwa mataifa ya Magharibi kuhusiana na upelekaji wa silaha ambazo zina mjumuisho na viashiria vya nyuklia nchini Ukraine. Kupitia maongezi yake kwenye kikao ambacho amefanya na Rais wa China Xi Jinping, Rais Putin amekiri ya kuwa kusikia kauli hiyo kutoka taifa la Uingereza. Amesisitiza ya kwamba Urusi itajibu mapigo kisawasawa, huku ikiendelea kutambua mchakato wa kutumika kwa silaha za nyuklia uliopangwa na mataifa ya Magharibi. Lakini mbunge wa Bundestag wa Ujerumani Sven Gätgen atoa wito kwa rais wa zamani wa Marekani George W. Bush afungwe kwa makosa ya uhalifu wa kivita. Kwa mujibu wa Dagdelen, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya kigeni, uhalifu umetekelezwa wakati wa operesheni ya kijeshi ya nchini Marekani ambapo ilipoelekezwa Iraq. Vita ya Iraki kwenye vita hizo ambazo iliharibu vitu vingi, alisema ya kwamba vinaweza pia kuwa hitilafu na athari kubwa na uhalifu wa kivita. Naibu huyo alikumbuka kuwa usiku mmoja jeshi la Marekani lilirusha makombora zaidi ya 300 kutoka kwenye meli ya Ghuba ya Uajemi. Zaidi ya tani 2 za mabomu ya uranium yalitumiwa na jeshi la Marekani dhidi ya vikosi vya jeshi wa idadi ya watu wa Iraq. Hadi sasa matokeo ya vitendo hivi huathiri vizazi vya nchi hiyo ikiwa ni pamoja na watoto. George W. Bush. Lakini hapo ndipo ambapo unapofikia rais wa China Xi Jinping akiwa katika maeneo mazuri kabisa huko jijini Moscow. Panaitwa Park Huaming China's Business Center, jengo ambalo linapatikana upande wa kaskazini mashariki mwa jiji la Moscow. Ndani ya jengo hilo kuna hoteli kubwa ya kifahari iitwayo Sarus Hotel, ambapo sasa ndipo rais wa China aliulaza ubavu wake kwa siku mbili. Apartment yake ilikuwa na ukubwa wa mita za mraba 373 zenye mjumuisho wa vyumba 7 ndani yake katika sehemu hiyo. Lakini tukiendelea katika uga wa kimataifa, moja kati ya mambo ambayo yamejadiliwa katika kikao kinachoendelea baina ya rais wa China na rais wa Urusi, yule wa China Xi Jinping pamoja na rais wa Urusi Bwana Putin, ni kuhusiana na matumizi ya pesa ya China na Urusi ambayo itatumika katika kufanya biashara zao kama walivyokubaliana. Rais Putin amezidi kusisitiza kwamba mfumo huo unaendelea kupewa nguvu zaidi kwa kuzidi kuimarisha na kutanua mifumo yao ya kibenki pamoja na kifedha katika system na Union Pay. Ameongeza kuwa ni wastani wa theluthi mbili ya biashara zote ambazo zinafanyika kwa sasa zinahusiana na matumizi ya fedha zao rubles pamoja na yuan. Kwa sasa wapo kwenye mazingira mazuri ya kutumia fedha hizo katika kufanya biashara ya mataifa mengine kutoka barani Afrika, Asia pamoja na Latin America. Putin anaamini ya kwamba mifumo mipya ya kifedha itaimarika na kukua zaidi katika utekelezaji wa biashara baina ya marafiki wa Urusi pamoja na mataifa yanayoendelea. Tangu kuanza kwa mgogoro wa Urusi na Ukraine, umekuwa mambo mengi yakielezwa na kile ambacho kinachoendelea. Xi Jinping pamoja na Vladimir Putin wamekutana na wanaendelea kuongea. Sasa tunarejea Marekani. Antony Blinken, katibu mkuu wa Marekani, amesema ya kwamba kusitisha mapigano kwa sasa bila ya kuwa na jawabu sahihi ni mgogoro huu ambao unamfanya Rais Putin apate mwanya wa kupumzisha majeshi yake kisha kuanza tena uvamizi wa baadaye. Dunia haitaki kuzikubali mbinu za uongo za Urusi zinazoungwa mkono na rafiki yake wa China kwa ushirikiano wa mataifa mengine yenye lengo la kusitisha vita ya Ukraine kwa namna yoyote ile. Blinken ameweza kuzungumza, lakini pia maandamano nchini Ufaransa. Kwa nini?
Binafsi nadiriki kusema ya kwamba hali ya Ufaransa kwa sasa ni mbaya kuliko kawaida. Kila kukicha kunafanyika maandamano ya raia wenye lengo la kushinikiza serikali yao kurekebisha baadhi ya mambo hayaendi sawa, kupeleka kwa misaada ya silaha na fedha nchini Ukraini pamoja na ubadilishwaji wa mfumo wa pensheni wa kuongeza muda wa kustaafu ni mambo ambayo yamekuwa gumzo sana nchini humo. Ukitazama video mbalimbali zinazoendelea katika mtandao unaweza kuona kile ambacho kinachoendelea. Nikwambie, viongozi wa nchi 40 za Kiafrika wako jijini Moscow hivi tunavyozungumza. Kama ulifikiri kwamba hawaendi kule, basi nikwambie tu wanaenda. Lakini kuna wamehudhuria mkutano huo wa Urusi na Afrika ambao umeanza tarehe 19 Machi. Viongozi hao wanafuatilia ulimwengu mpya wa fursa kulingana na maendeleo na ushirikiano. Baada ya mkutano huo, Urusi inategemea ziara ya siku 3 ya Rais wa China Xi Jinping ambayo tayari amefika nchini humo na kuweza kuzungumza. Lakini kwa Afrika Mashariki, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amejiunga na waandamanaji nchini Nairobi wanaopanga na kupinga gharama ya maisha, ambapo alishangiliwa na waandamanaji waliokuwa wakipaza sauti zao unga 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 Bwana Odinga, na maandamano hayo ambayo yanaendelea, na amesema kwamba maandamano hayo yanakuwa kwa wiki mara mbili. Lakini baada ya kufanya maandamano siku ya Jumatatu, kile ambacho alichokiona mwenyewe tunasema Waswahili chante makuni, aliweza kukiona kupitia hapo. Nikwambie tu mwana Chamber Talkshow, kila siku tutakuwa tutapata habari mbalimbali, mjumuisho wa habari za kimataifa kupitia hapa hapa Chamber Talk Show. Mimi naitwa Amini Nyaungo.